Nataka kuanza fashion sasa.
Unaweza kuweka?
Kelele, kelele sasa.
Si wapi?
Sawa, wacha wamalize basi. Sawa.
Siku hizi mnatumia hizi barua. Si ungeni text, mbona unaniandikia hii?
Si ndio roots.
Eh? Ati roots.
Si ndio roots.
Sasa mimi nimekula chips, wewe unaniletea karatasi ni ya nini?
Ulikuwa unatakaje nikwambie kwa mdomo?
Ah, hii kitu ungeni WhatsApp ama unitext.
Wewe lipa bill, wacha maneno.
Mimi sina kakitu.
Ati hauna?
Eh.
Sasa ulikuwa unakula kama hauna?
Ah, si unajua njaa sikuwa najua kama itaisha, lakini sasa hii nimeshiba.
Eh, wewe unagusa hizo, acha nipange.
Eh. Ngoja bana, watu ni kuboga.
Ni hivyo.
Watu ni kuboga mtu wangu.
Ayẹlẹ o, ìbò sí o.
Nini?
Sasa mtu anakula analipa aje? Ah, mimi hii silipi bana. Simlete hizo waru zenye huwa mnasema wanachonga. Eh? Nichonge. Lakini sina pesa. Wanaweza kuwa wanafikiria nini hawa watu? Si wanaweza nitoa nyongo. Chenye kitatendeka nitakubali tu juu saa nishakula already nishashiba, so hata ukisema hizo mawaru manini madigaga masahani mimi nitaosha tu. Nitaosha tu, kwani iko nini? Niko na hii yenye. Nitaosha hivyo tu. Au umekaa?
Ongea tu. Lakini utalipa. Hii bill lazima ulipe.
Asi. Hii menu si kama ya simu ninge si nilikushow tu sina kanyamu kakitu.
Hii si menu, hii ni bill. Hizi ni kanyama. Hii ni bill.
Sina. Ah.
Ulipi?
Ah.
Ukikula ulikuwa unauliza ama utalipa?
Njaa, wewe kama wewe mwenyewe uko na njaa, unaweza lipa.
Ya huku ni kwa mama, hii ni biashara.
Ah, chakula wacha mama.
Ati chakula.
Njaa na mama wewe unaona aje? Wewe unafaa kushiba. Sasa mimi nimeshiba, so niko sawa. So rada.
Hizo ni wewe ulikuwa umepika na ni wewe ulikuwa umetayarisha.
So wewe ulinipea chakula, unataka nikupee pesa.
Nataka pesa.
Ah, labda nikurudishie chakula.
Lipa bill.
Labda nikurudishie chakula.
Tapika, lete.
Zitakuwa fresh.
Sijui.
Easy.
Kuwa mpole.
Sasa nikuwe mpole hapa. Hapa venye tu nilisema silipi. Kama mwenyewe hauna kakitu utafanya.
Na kijana babake atarudi.
Kwani unadhani huku ni kwao?
Hiyo mmoja. Na huyo hapa anajifanya huko ni kwao.
Ah, wabe. Hebu chukua kwanza uzito, wewe ni mzito.
Wacha kwanza kunisalimia, nataka pesa.
Ah, sina kakitu bana.
Na ushakula.
Eh, njaa. Unajua minyo zangu zilikuwa zimeenda nini? Zilikuwa zimeenda IG. So zilikuwa zimefoliwa na wasee wengi.
Huku usibo, huku hii ni biashara. Nataka ulipe, tunataka pesa. Saa hizi ama viazi utachoma.
Na utoe hadi viatu.
Ah, wewe. Ngoja.
Eh, kwanza venye unakaa na
Ah, haikuwa hivi.
Hizi viatu hata haziwezi
unasema hapo. Tena zinanuka kwanza, ona venye umekanyaga meza na venye kuna matope.
Fanyeni hivi, lakini sameheni tu. Aki ya left
Tutakusamehe nini?
Ayé dorí kodò kò yé ni mọ́.
ya mtu. Either naweza watolea kwanza at least. Si naweza kwa poa. Please.
Tukiuza hizo viatu hata haziwezi fikia kwenye.
Ah, hapana. Unajua hata kama minyo zako pia zimeenda harusi jamani.
Hatukatai, ungeenda nyumbani, sio huku.
Sisi hatuna meno.
Huku ni biashara, tafadhali lipa. Hizo hapana. Hizi haziwezi lipa bill.
Ah, nisaidieni tu.
Hizi hazijatosha bill.
So tufanye aje?
Viazi utachoma mbaya.
So
Ayẹlẹ o, ìbò sí o.
ngoja.
Bebe twende pita.
Kanyaga, enda, enda.
Sasa tungoje.
Ayé dorí kodò kò yé ni mọ́.
Ghafla nikashtuka, huyu ni nani? Ananijua hadi ananiita jina CJ. Da, ama kweli Mungu, Mungu ni Mungu. Nitakuwa nimekutana nani huyu anayenilipia chakula nimekula na sikuwa na hata pesa ya kulipa? Ah, huyu ni nani jamani? Lakini nafurahia sana na pia namshukuru Mungu kwa kuniokoa kwa shida ambayo nimekuwa nayo. Nashukuru sana. Nilikuwa naenda kuchonga viazi, lakini Mungu akamtuma malaika wake. Amenisaidia sana. Nashukuru, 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 nashukuru. Acha tuende, sijui tunaenda wapi, sijui ananipeleka.
Okay, nashukuru sana. Lakini we ni nani?
Usijali, mimi ni shabiki. Unaitwa CJ Peter.
Eh, ndio mimi.
Nimeona kazi zako, nimeona kazi zako sana.
Ndio.
Sasa nikuulize, shida iko wapi?
Mi nilikuwa tuna njaa, nikaona at least nikuje kwenye mkahawa kidogo nipate chakula, lakini kwa bahati mbaya sikuwa na hela.
Ulikuja kwa mkahawa bila hela.
Yeah,
Ulikuwa unafikiria nini ukikuja tu bila hela? Unajua ni biashara ya mtu. Lazima mwenyewe pia apate faida, lazima mwenyewe akule. Ama unataka pia yeye akae njaa?
unajua kweli. So unajua kwa kweli unajua tumbo ndio yani inakuwa inataka. Nilikuwa njaa.
Nimeona kazi zako ni nzuri sana. YouTube nakuona unatamba.
Mm.
Mbona huna hela? Ka una talanta, mbona huna hela?
So unajua lazima ukuwe na watu ambao labda watakuwa wanakusupport. Yeah, so ukiwapata wale watu ndio at least labda maybe unaweza pata hela. Lakini pia unajua ukiwa na talanta na hauna support inakuwa tu hauna maana.
Mimi naweza kuuliza swali moja. Kwa hivyo unafanya nini kupata hiyo support? Unafanya nini? What are you doing about it? Kwa sababu si vizuri kupata mtu ako na talent hivi anaharasiwa hivi kwenye mkahawa.
Mm.
Si vizuri kabisa. Si vizuri.
Mm.
Mimi na support talent. Wewe unafanya nini kupata hiyo support, kufanya hiyo talanta iweze kukulipa? Kwa sababu hiyo hoteli ni biashara ya mtu.
Mm.
Vile talanta yako ni biashara yako.
Okay.
Sasa wewe unafanya nini?
So unajua hii ni huwa na act tu, unachukua na simu, saa zingine na haya kamera, unakuta tu nafanya na post, hata view saa ingine unapata moja, saa ingine haupati. Lakini kazi yenyewe ni nafikiri niko mzuri.
Kwanza kitu moja naweza kuambia, si vizuri kucheza na biashara ya mtu.
Mm. Ni kweli.
Hii hoteli unajua ni biashara ya mtu.
Naelewa.
Amejitolea ndo maana ameweza kuandaa chakula, kufanya kila kitu. Sasa pia anataka hela baada ya siku, unaelewa? Pia wewe huwezi taka mtu akicheza na biashara yako, which ni talanta yako. Uliniuliza mimi ni nani?
Ndio.
Mimi pia ni msanii.
Wow.
Ninafanya vitu za uimbaji, wanamitindo na film.
Wana mitindo ndio nini?
Sasa modeling, fashion.
Oh, okay.
So mimi niko kwa mambo ya fashion, muziki na pia uigizaji.
Okay. Okay.
Lakini ninaona ni kama wewe una talanta sana, ni mwelekeo hauna.
Etara ni mwelekeo sina tu.
Ni mwelekeo hauna.
Ndio.
Vile umesema ukipata support itakuwa sawa.
Ah, nikipata tu support mambo.
Lakini unajua saa zingine pia sikutarajia tu support kutoka kwa watu. Pia wewe lazima usupport mtu, unaelewa?
Ndio.
Ndio sasa ikuwe pia wewe kuna kitu unatoa.
Kweli.
Sasa mimi na wewe tukiamua kuunganisha nguvu zetu, ni support ni kusupport, tunaweza fanya kazi kwa pamoja, si ndio?
Kweli. So, kwa hayo maelezo, mi nakubali kwa sababu unajua umenitoa kwenye shimo, yaani hata sijui nilikokuwa naelekea mimi. Niko nafurahi sana yani. Na pia nakubali kabisa ni 100% kujiunga na wewe.
Ninaelewa shida za usanii. Pia mimi siku moja utanitoa kwenye shimo, ninajua.
Mm. Ndio.
Lakini kwa sasa nataka tujue venye tutafanya kazi.
Mm. Ah, mi niko tayari tu.
Mambo kama hii isitokee tena.
Mi haitatokea tu.
Nisikose chakula, usikose chakula.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa nikikupa support, unipe support. Wewe unafanya vitu zako zenye unaelewa, uigizaji, uandika script, kufanya video shooting, video editing.
Ndio, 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 ndio.
Mimi nami nafanya zile zenye najua alafu tunaziweka pamoja.
By the way, itakuwa Itakuwa ni kazi nzuri sana na pia nafikiri watatusapoti pia watu kwa sababu kwa kazi nzuri ambayo tutakuwa tunaifanya.
Itakuwaje?
Unajua wanasema umoja ni nguvu. Ndio maana yani unajua kama Mungu atakuwa amekutuma wewe, manake yani tumepatana ghafla. Yani sikuwa nategemea kama naweza mpata msanii.
Lakini mi nimeona kazi zako.
Ndio.
Nishaona kazi zako, hata niliona vile walikuleta pale, mi nilikuwa nishajua hii sura ninaitambua.
Aha. Hey, nashukuru sana.
Sasa kumaanisha kazi unafanya ni nzuri, ndo maana nimeweza kukujua, nimeweza kukutambua.
Haki eh, mimi na
Lakini sasa tunafaa kuongeza nguvu.
okay.
Kama wewe ni mtu mwenye una mean business, mi naweza taka kufanya kazi na wewe. Lakini kitu moja sipendi watu wa kupoteza muda. Sasa nina hope tukiamua kufanya kazi pamoja, itakuwa serious.
Kweli. Ya, mi nakubali. Venye tu nimekueleza tu mi nakubali kazi mi nitaifanya kama ipo. Maanake unajua kutokea kwa hasara kama hizi zenye umenipata nazo tena, singependa zikuwe zinatimia tena.
Ni sawa sawa.
Na alafu sasa wewe unajiita vipi kwa sababu hata kwa majina sikuelewi.
Aha. Naitwa Wayinke.
Ati unaitwa nani?
Wayinke.
Wow.
Hiyo ni jina ya Kiganda.
Hey, na jina zuri.
Lakini mimi nusu Mganda nusu Mkenya, lakini msanii wa East Africa.
Oh, East Africa.
Ehe.
Wow, na kwa kizungu sijui wanasema my pressure, my pressure. Wanasema I'm pleasure to meet you ama wanasema vipi kwa kizungu?
Unaweza sema I'm pleased to meet you, unaweza sema pleasure meeting you.
Wow. Oh, hiyo sasa yenye umesema ya mwisho tu. Mimi nashukuru.
Lakini naona ni kama una utani sana wewe.
Ah, nielewe tuko kazi yangu pia unajua napenda kuigiza.
Ah, sasa hapa tunaongea biashara serious. Mimi nataka kujua kama wewe ni mtu unaweza fanya biashara na wewe.
Ni serious. Biashara tutafanya, tutafanya.
Kumbuka? Haya.
Sasa nitakupata vipi? Si unipe namba maybe.
Nachukua namba yangu.
Okay.
Nipe. Acha nikupe. Sitaki kila mtu ajue.
Kweli.
Sawa ndio.
Eh, asante.
Sasa nitafute, alafu tutaongea.
Mimi nakuhakikishia kazi tutafanya pamoja.
Alafu nataka uende uka Google, tafuta jina yangu Wayinke.
Aha. Hilo nalitafuta.
Uangalie kazi, quality ya kazi yenye nafanya, ndo ujue ni nini exactly ukinitafuta tutakuwa tukifanya. Usilete hapa madoido mingi mingi.
Kweli. Mi nasema ni asante na Mungu akubariki sana siku zote.
Asante.
Akuongeze nguvu na kabisa tutafanya kazi tu yani. Nafurahi yani.
Sawa.
Nimefurahi sana.
Ah, shukran. Kuwa na siku njema.
Thank you. Hii maisha kweli.